Yes, tupo na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mazoezi yao. Captain, mambo vipi?
Hapo hapo.
Uzi mpya umekaa mahala pake.
Kabisa, unaona kama unavyoona kitu kinang'aa kabisa, nini hichi? Kwa hakika GCM.
Pengine moja kati ya mashindano makubwa ambayo yanasubiriwaga kwa hamu ni mashindano ya klabu bingwa yakifuatiwa na kombe la shirikisho. Kwa mara nyingine klabu ya Young Africans ilikata tiketi yake ya kushiriki mashindano hayo ukiwa kama nahodha, na safari hii zimesalia siku 3 kabla ya kukutana na Al Hilal ambaye misimu miwili nyuma aliwanyima tiketi ya kushiriki hayo mashindano. Maandalizi yako vipi chini ya mwalimu mpya, na pengine unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza tunashukuru kwamba wachezaji wote mpaka sasa hivi wamekamilika. Nadhani ni mmoja ambaye Aucho, lakini alipata majeraha kidogo katika timu ya taifa. Tumemwona mwalimu mpya na mazoezi yake tunachukua na tunafanyia kazi na anaangalia timu pinzani inavyocheza. Nadhani hii inakuwa kama vile kisasi, tunakwenda kulipa kisasi kwa Al Hilal sababu walitutoa mzunguko wa kwanza, tuweza kupata nafasi, lakini safari hii wanakuja kwa Mkapa, kazi wataiona nadhani.
Pengine moja kati ya vitu ambavyo havikuanza vizuri msimu huu ni Yanga kufunga idadi ndogo ya magoli 1 1 1, na kibaya zaidi washambuliaji wenu hawana magoli. Pengine mnazungumzaga kitu gani? Na ujio wa mwalimu mpya, unadhani morali inaweza kurejea kwenye safu ya ushambuliaji na makali ya Dube, Baleke pamoja na Mzize na Kennedy Musonda kurejea?
Sisi nadhani tuombea tu mastrikers kwamba waweze kupata magoli na wafunge, lakini special katika timu kupata ushindi, kwamba asifunge striker lakini akafunga midfield, akafunga beki, katika timu inatakiwa ni pointi 3. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tunaumia na tunasikitika kwa mastriker yetu mpaka sasa hivi kwamba hawezi kutusaidia kufungia magoli, lakini kwamba timu inashinda goli moja, anafunga labda beki, anafunga midfield, ni yote tunafurahi kwa kupata ushindi, lakini tunaombea tu kwamba mechi inaanza hii ya Al Hilal, nadhani mastriker ataanza kuonyesha moto wao na ataanza kufunga magoli.
Kuwa na mwalimu mpya katika haya mashindano inapunguza kitu ama utofauti unakuwa wapi baada ya kuianza safari na mwalimu Gamondi na sasa mko na Ramovic?
Mwalimu Gamondi tulikuwa naye na mpaka sasa hivi imefika mwisho wake, ameondoka. Nadhani mmoja mwalimu mpya sasa hivi, kila mchezaji ana shauku ya kumuonyesha mwalimu kile alichokuwa nacho, kuweza mwalimu kumpa nafasi. Nadhani mwalimu ataangalia machaguo yake, ataweza kufiti katika mfumo wake na anaweza kucheza kila apata nafasi, nadhani atatumia vizuri.
Mashabiki wasubirie nini kutoka kwenu?
Wasubirie tu, nadhani tarehe 26 waje kwa wingi uwanjani, wataona kitu ambacho kikiandaa mwalimu mpya na wachezaji ambao wanakuja na morali hali ya juu kuja kuangalia kwa boli zuri na mpira wenye kasi zaidi.
Mbali na mechi dhidi ya Al Hilal, kuna dozi maalum mmeandalia? Maana nasikia kama kisasi hivi.
Dozi ipo lakini hatuwezi kuisema, ila waje uwanjani kwa wingi watakuja kuiona tarehe 26.
Asante sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.